Moja ni kwa mahakama imesitisha kwa muda utekelezwaji wa ushauri wake Jaji Mkuu David Maraga, wakati ambapo chama cha mawakili nchini LSK kinamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunjilia mbali bunge ifikapo tarehe 12 mwezi Oktoba kama alivyoshauriwa na Jaji Mkuu. Wakiongozwa na mwenyekiti wake Nelson Havi, LSK kinasema tayari kimemwandikia Waziri wa Fedha Ukur Yatani kusitisha mishahara na marupurupu ya wabunge mara moja muda huo ukikamilika, sawa na Waziri wa Ndani Daktari Fred Matiang'i kuondoa walinzi wa wabunge muda wa siku 21 ukikamilika.
Ni afueni baada ya Mahakama Kuu kusitisha kwa muda kutekelezwa kwa ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kuvunjilia mbali bunge. Jaji Weldon Korir amesitisha kutekelezwa kwa ushauri huo hadi mahakama itakapotoa uamuzi kuhusiana na swala hilo. Kesi hiyo itatajwa tarehe 7 mwezi ujao. Imewasilishwa mahakamani na Wakenya wawili waliotaka utekelezwaji wa ushauri huo kusitishwa kwa muda.
Honorable Kioni.
Thank you. Thank you.
Chama cha mawakili nchini LSK kupitia mwenyekiti wake Nelson Havi tayari kilikuwa kimetoa makataa ya siku 21 kwa Rais Uhuru Kenyatta kulivunja bunge kufuatia ushauri huo wa jaji mkuu. LSK kikipuuzilia mbali tishio la bunge kuwasilisha kesi mahakamani.
This statement by Muturi, which is self-assured, may be interpreted to mean that the Chief Justice acted unlawfully, and further that those on whose behalf Muturi speaks have secured a judge who is prepared to overlook the express provision of Article 2, Sub-Article 3 on the supremacy of the Constitution. For clarity, this is what the Constitution provides. The validity or legality of this Constitution is not subject to challenge by or before any court or other state organ.
LSK imemwandikia Waziri wa Fedha Ukur Yatani kusitisha mara moja mishahara na marupurupu ya wabunge ifikapo tarehe 12 mwezi Oktoba, sawa na Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i kuondoa walinzi wa wabunge mara moja.
Of the 12th Parliament with effect from the 12th of October 2020. They shall not get a salary. Man shall not eat where he has not labored. Further, we have written to the Cabinet Secretary, Ministry of Interior and Coordination of National Security, as well as the Inspector General of the National Police, to withdraw all police officers designated to guard these who will be former parliamentarians, be it in Nairobi or in their constituencies.
Chama hiki kinasema kitashinikiza Wakenya kuingia katika majengo ya bunge kwani bunge litakuwa likihudumu kinyume cha sheria.
The 21st of September 2020 will take us to the 12th of October 2020. The president will be in violation of the Constitution should he fail to dissolve Parliament on or before the 12th of October 2020. Regardless of the president's action or inaction, Parliament will be unlawful effective the 12th of October 2020. The consequence of this is this. Any legislative authority exercised by Parliament subsequent thereafter will be without the authority of the people of Kenya.
Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa ushauri wa Maraga unastahili kufanyiwa uchunguzi kwani aliufanya pasi kuhusisha majaji wengine. Kalonzo anasema huu sio muda mwafaka wa kulivunjilia mbali bunge kinyume na ilivyo kwa baadhi ya viongozi kutoka Ukambani ambao wanapendekeza hilo kutekelezwa.
That this country can go to an election on account of this advisory. This is why I'm saying it is proper that it be canvassed, it be interrogated in an open court.
Yanajiri hayo huku mwanasheria mkuu Paul Kihara akifanya mkutano mapema leo na uongozi wa bunge kuhusiana na ushauri wake Maraga. Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.